BMG, pamoja daima.
Kuna mgodi mkubwa, mgodi ambao tumeingia makubaliano nao, ambao uwepo wa mgodi huu pamoja na mambo mengine umetuletea ukurasa mpya kwenye sekta ya madini. Kama mnavyofahamu, mfumo tulionao leo Barrick tunaubia unaoitwa Twiga, na Twiga ni kampuni ambayo ni yetu wa Tanzania pamoja na kampuni ya Barrick. Sisi tuna asilimia 16 na wao wana asilimia 84. Kwenye bodi yao sisi tuna wawakilishi wetu kama serikali. Umeona maendeleo makubwa aliyoyafanya, ajira, umeona asilimia 96 ya watu wote walioajiriwa ni Watanzania, asilimia 4 peke yake ni ya wageni. Na katika asilimia 96, asilimia 41 wote walioajiriwa ni watu ambao wako karibu na mgodi huu. Kwa hiyo hata utawala wa juu, senior management, wengi ni Watanzania. Tunataka tuwaone Watanzania wanakuwa. Ndio maana mmemsikia Mark mwenyewe ameeleza kwamba raha yao na furaha yao ni kuwaona Watanzania wao wanasimamia migodi hii. Kwa sheria yetu ya madini, kabla hujafanya retrenchment ya aina yoyote, ni lazima uwe na mbadala wa hizo ajira zitakwenda wapi. Kwa mfano, tuwapeni mfano. Kuna watu kwa mfano wanapata kazi hapa kupitia contractors au wazabuni. Mradi ule ukiisha, kwa mfano wanafanya kazi ya uchimbaji, lazima kuwe na mpango mbadala wa hao watu kuajiriwa, kuwa absorbed kwenye market. Nataka niwahakikishie kwamba hakuna ajira hata moja itapotea, kwa sababu wale watu kitakachofanyika watatoka kule underground, kwa sababu mitambo inaendeshwa na automation, lakini watakuwa na kazi nyingine ambazo wataendelea kuzifanya, na kwa hiyo hakuna ajira hata moja itakayopotea.
Upande sisi wa serikali za mitaa, hasa na upande wa mkoa, tuna vikao vyetu ambavyo tutakavyokaa hasa kwenye kupata CSR ambayo inatoka kwao. Tusingependa CSR tukawa tunaambiwa sisi tutakupeni kitu gani. Tunataka wananchi wenyewe waanze kuzindua lile jambo, waanze kusema wenyewe, waliibue kutoka kule kwenye ngazi ya mitaa kwamba sasa sisi tulicho nacho ambao tunachokitaka ni jambo hili. Na sisi tutakuwa tumekaa kwenye vikao vyetu, baadaye tutawaletea uongozi ili tukubaliane sasa haya ndio yatakayokuwa yanatolewa kwenye ile CSR watakayokuwa wanatoa. Uzuri kiongozi mwenyewe na Bwana Mark, rais wa kampuni ya Barrick, amesema kwamba hawatakataa kwa sababu kwao hakuna neno la kukataa. Kwa hiyo na sisi tuko tunajipanga tuweze kukubaliana tuyalete, lakini kubwa, milango yetu iko wazi, tutafanya kazi kwa pamoja kama mwenyewe alivyosema, na sisi tunaamini kwamba wawekezaji wetu wakija, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ni kwamba jamani, Barrick hii ni ya kwetu, mradi huu uliowekwa huku katika maeneo yetu haya ya Shinyanga ni ya kwetu. Kwa hiyo wananchi walielewe hilo, wawe pamoja, wawe tayari kwenye kufanya kazi, tusiwe tunaona kwamba hawa ni watu wengine na sisi watu wengine. Mheshimiwa Rais ameshaiweka na tulikuwa kuna JV hapa kati ya Barrick na serikali ambayo inaitwa Twiga. Kwa hiyo hili ni ya kwetu.